Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, inakufanya wewe kuyapata yale mengi ya kimichezo. Nipo na majibu ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kumuhusu kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids. Nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kipo mbele? Je, Fadlu Davids bado yupo Simba ama ameondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Nikujuze tu kwamba tajiri wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana Mohamed Dewji amekuwa akifanya naye vikao vya mara kwa mara kwa njia ya simu kumshawishi na kumwambia aendelee kubaki katika klabu ya Simba, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho mashabiki wengi wamekuwa na presha kubwa sana kupoteza mechi 6 mfululizo dhidi ya Young Africans, lakini pia kuendelea kukosa makombe kwa sababu kombe la Ngao Jamii pia wamelikosa. Kulikuwa na taarifa kwamba kocha Fadlu Davids anaweza akaondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini tumejaribu kufanya mawasiliano na baadhi ya waandishi wa habari ambao wapo huko South Africa. Ikumbuka kwamba Simba hapo jana walikuwa nchini Botswana wakicheza mchezo wao dhidi ya Gaborone ya huko nchini Botswana, na kurudi Tanzania wamepitia njia ya South Africa, na inasemekana kwamba pale South Africa yeye Fadlu Davids amebaki kule, alafu timu imerudi. Nini ambacho kimemfanya abaki na nini ambacho kinaendelea? Haya ndo maneno ambayo tumepewa na baadhi ya watu wa karibu wa Fadlu Davids. Wanasema hivi: kocha Fadlu Davids anaipenda sana Simba, amethamini daima klabu na sapoti kubwa ya mashabiki katika safari yake yote. Kilichomuumiza zaidi ni kutofanikiwa kuleta kombe licha ya kufika karibu sana katika kombe la shirikisho, kwa maana ya kucheza fainali ligi kuu ambapo mechi ya mwisho iliamua ubingwa kwenda wapi, lakini pia ngao ya jamii. Pia aliibua hoja kadhaa za kuboreshwa ndani ya klabu. Aliomba kuna vitu viboreshwe kwenye klabu, lakini kwa kuwa mabadiliko hayakufanyika, alihisi kwamba klabu kubwa kama Simba haiwezi kuendelezwa kwa namna hiyo. Fadlu ameamua kuondoka, lakini anaondoka akiwa na mapenzi makubwa na klabu, heshima kwa viongozi na shukrani za dhati kwa mashabiki. Anaamini siku moja atarejea, lakini kwa sasa amesema kwa heri. Kwa maana Fadlu Davids ameficha kodi, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna viongozi ambao wanaikwamisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ameshindwa tu kuwataja, lakini viongozi ambao wapo ngazi ya juu hawa ndo ambao wanaikwamisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kuna vikao wamekuwa wakikaa, kuna yale matakwa ambao walikuwa wakiyahitaji, lakini anaona kama yanaendeshwa ndivyo sivyo, ni tofauti na kile ambacho kinazungumzwa, kwa maana Simba inazungumzwa kwa ukubwa sana Afrika, lakini ndani kuna vitu vya ajabu na vya ovyo sana ambavyo vinaendeshwa. Na kwa professional Fadlu Davids ameona hawezi kuendelea kubaki pale mpaka pale ambapo wakibadilika, pengine labda kwa baadaye anaweza karudi, lakini kwa sasa hivi amesema bye bye. Anaiheshimu Simba, anaipenda Simba, anapenda mashabiki, lakini hawezi kuendelea sehemu ambayo inaendeshwa kwa hivi ambavyo yeye amesema. Tunaweza kurudi kule kule kwamba tayari ndani ya klabu ya Simba pengine labda kuna mamluki. Labda unaweza ukasema Fadlu Davids angevuta subra kwa sababu uongozi umebadilika. Tumeona Baba kaingia, tumeona Magori kaingia, Swedi amerudi, lakini Azim Dewji naye ameingia. Pengine labda haya mabadiliko ya hawa viongozi yangeweza kuleta tija ama kufanya kile ambacho anakihitaji, lakini kocha Fadlu Davids ameondoka. Ingawaje pia taarifa zinasema kwamba huko ambapo anaenda ameahidiwa pesa nono sana. Raja Casablanca wameahidi kwamba watamlipa mshahara kiasi cha shilingi milioni 127 kwa pesa za Kitanzania atakuwa analipwa kwa mwezi. Lakini Kaizer Chiefs wamesema pia atamrudisha, watamlipa milioni 100. Lakini Simba walikuwa wakimlipa milioni 60. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pesa nyingi sana ameahidiwa huko. Labda haya yanaweza kawa na ukweli, lakini anaweza akawa ameyasema haya ili tu kuficha kile ambacho kimemfanya yeye aondoke, kwa sababu tunajua kila mtu anafanya kazi ili aweze kupata Ikumbuke tu kwamba hata msimu uliopita FAR Rabat walimuhitaji Fadlu Davids wakati wanaachana na kocha Nasreddine Nabi, lakini Fadlu aliwakatalia na akaambia kwamba na project yake na Simba na hawezi kuondoka mpaka ikamilike kwa project yake, lakini sasa hivi ameweza akaondoka. Mengi na mazuri ama mengi na makubwa anajua yeye zaidi, lakini hivi ndivyo yeye ambavyo amesema kupitia watu wake wa karibu sana. Kiujumla, kocha Fadlu Davids ameondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ushindi wa jana wa bao 1-0 dhidi ya Gaborone United ulikuwa mchezo wake wa mwisho akiwa kwenye benchi la ufundi. Fadlu Davids ambaye anaheshimika ndani na nje ya klabu ameamua kuondoka baada ya mambo fulani kutokwenda kama vile ambavyo imepangwa. Hakurejea na kikosi kutoka Botswana, badala yake alielekea Johannesburg kujiandaa na changamoto mpya. Anaondoka pia akiwa na wasaidizi wake wanne muhimu: kocha msaidizi wa kwanza, kocha magolikipa, mchambuzi wa michezo na mtaalamu wa mazoezi ya viungo. Kwa sasa Matola na Ledenon Bailen wataiongoza timu wakati Simba wakijiandaa kwa mchezo wao ujao wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate. Ni wakati mgumu kwa mashabiki wa Simba, lakini kama wasemavyo, kila kinachoanza siku moja lazima kiwe na mwisho, na hii mwanzo wa Fadlu ulikuwa mzuri sana na sasa umefika mwisho. Hivyo Fadlu Davids tunaweza tukasema sio tena kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wewe kama shabiki wa Simba una maoni gani kwenye hili? Wewe kama shabiki wa Simba unahisi Fadlu Davids alichokifanya ni sahihi? Lakini pia nikujuze tu kwamba hii si kitu kigeni kwa klabu ya Simba kwa sababu Simba tuwasifu wamekuwa na scouting nzuri ya kuleta makocha, lakini makocha hawa wamekuwa wakichukuliwa na timu ambazo zimekuwa na muscles kubwa sana. Ilianza kwa Pierre Lechantre. Huyu ni kocha ambaye yale mapinduzi ya Simba yalianzia kwake. Badala yake kocha huyu alikaa kwa msimu mmoja tu na msimu ujao timu moja kutoka ligi ya namba 2 nchini Ufaransa wakamuhitaji, wakamchukua, wakamrudisha nyumbani. Lakini pia tunakumbuka Simba hawa hawa alikuja Sven van der Block, alikaa kwa misimu kadhaa, lakini akaonekana huko Afrika Kaskazini, akaenda huko nchini Morocco, akaondoka. Lakini pia si hivyo tu, tumeona pia imetokea kwa Zoran Makinovic, naye alikaa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Libya alimuhitaji akaondoka. Safari hii Fadlu Davids amekaa, ameonyesha ubora wake. Tumeona baadhi ya timu pia zimemuhitaji. Haijawekwa wazi, lakini inasemekana Kaizer Chiefs wameachana na kocha Nasreddine Nabi, wanamuhitaji, lakini pia kwa wakati huo Raja Casablanca nao wanamuhitaji. Aliwahi kupita hapo kama kocha msaidizi, hivyo wanamuhitaji kumpa timu ili kuona nini ambacho anaweza akakifanya. Kwa hivyo timu itakuwa ipo chini ya Suleiman Matola. Swali ambalo tunajiuliza, vipi mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone United? Je, Matola anakidhi vigezo vya kukaa kwenye benchi la ufundi? Ama je, Juma Mgunda ataitwa kwa muda? Ama je, Simba watafanya nini? Tunasubiri tuone comeback ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwa kipindi hiki kigumu ambacho viongozi wamekuwa wakijiuliza nini ambacho watakifanya. Kwa mengi zaidi, subscribe Off Pitch TV ili uyapate mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.